Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Somo letu linasema ifahamu vita ulionayo katika maisha yako. Na leo nitaweka msingi. Hakuna kitu cha msingi sana katika maisha yako kama ukaifahamu vita ulionayo. Kwa sababu ukifahamu vita ulionayo, utakapokuwa unalenga mashambulizi yako, utalenga katika eneo sahihi. Ukifahamu vita ulionayo, unapokuwa unalenga shabaha za mapambano, unalenga katika eneo sahihi. Na as long as unaishi chini ya jua, na wewe ni mtu, na wewe ni mwanadamu uliyefinyangwa na ukaumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu akakuweka katika hii dunia, hauwezi kukwepa vita. Haijalishi uhusiano wako na Mungu huko katika hali gani, lakini hauwezi kukwepa kitu kinachoitwa vita. Kwa sababu katika vita ya kiroho inalenga mwilini. Vita yoyote ya kiroho inalenga mwilini. Na katika vita yoyote ile ya kiroho ina eneo kubwa sana ambalo vita ya kiroho inatazama hilo eneo. Leo ni rahisi ukasema mimi vita yangu ni kwenye ndoa, vita yangu ni kwenye uchumi. Lakini kuna kitu tutakapojifunza utaweza kuelewa zaidi. Na ndio maana watu wengi sana kwenye mapambano yao ya maisha wanaishia njiani, kwa sababu watu wengi hawajui vita yake sahihi na iko wakati gani na kwenye eneo gani. Usipoelewa vita yako ni nini, kwa sababu kwenye vita yoyote inapokuja hailengi win-win situation. Vita ni win and lose. Ni lazima upande mmoja uweze, upande mwingine ushindwe. Sasa maisha haya tunayoishi yanabebwa na ulimwengu wa kiroho, na vita zinaanzia rohoni. Naposema ifahamu vita katika maisha yako, maana yake vita yoyote inalenga maisha. Vita yoyote inalenga maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomewe Zaburi 118 mstari wa 13.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini BWANA akanisaidia.
Biblia inasema ulinisukuma sana ili nianguke. Ulinisukuma sana. Ngoja niende kwa mfano. Hebu simama Myahudi. Simama. Huyu si amesimama hapa? Sawa eh? Amesimama hapa. Biblia inasema ulinisukuma sana ili nianguke. Ulinisukuma sana ili nianguke. Kumsukuma mfano. Kwa ninapomsukuma Sekehanta hivi, sawa eh? Napompushi hivi, si ndio? Mbona uanguki sasa? Ninapomsukuma hivi, jilaze sasa. Kwa ninapomsukuma hivi, okay. Kitendo cha kumsukuma Maana yake mimi ninayemsukuma, target yangu ni anguke. Amesukumwa. Kusukumwa hivi maana yake anakuwa ameondolewa kwenye nafasi. Sawa eh? Keti. Kusukumwa kwake anakuwa ameondolewa kwenye nafasi. Na sikwambie mtu, tafsiri ya maisha ya mtu kwenye maisha ni nafasi. Tafsiri yangu mimi kuishi ni nafasi nilionayo ndio inayonitambulisha. Sasa katika nafasi hii nilionayo, nafasi hii nilionayo, vita yoyote inayoinuka kwenye maisha yangu inalenga nafasi. Vita yoyote inayoinuka kwenye maisha yangu inalenga nafasi. Ngoja nitoe mfano wa kiti. Hiki ni kiti, si ndio? Hiki ni kiti, si ndio? Ni kiti, si ndio? Kikisukumwa kikaanguka hapa, kiti kinakuwa kimetoka kwenye nafasi. Kwa hiyo kiti kinapotoka kwenye nafasi, kinapoanguka, maana yake aliyoko kwenye hiyo nafasi na yeye anakuwa ameanguka. Tafsiri ya maisha ya mtu yoyote yule ipo kwenye nafasi. Tafsiri ya mtu kuishi ipo kwenye nafasi. Tafsiri ya mtu kucheka ipo kwenye nafasi. Nisomee Samuel wa pili 22:37.
Umezifanyiza nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza.
Umezifanyizia nafasi hatua, umezifanyizia nafasi.
Zangu.
Kwa nini Biblia iseme umezifanyizia nafasi hatua zangu? Maana yake hakuna hatua kama hakuna nafasi. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, maana yake hakuna hatua kama hakuna nafasi. Nafasi ndiyo ishara ya hatua. Na sheria ya asili ya Mungu, anapomuumba mtu, Mungu anahakikisha anaweka hazina ndani ya sehemu inayoitwa kiini cha ndani cha moyo. Kwenye kiini cha ndani cha moyo, kwenye kiini cha ndani cha moyo ndipo mahali ambako Mungu anaweka hazina. Na hiyo hazina iliyoko ndani ya mtu, wakati Mungu anamuumba, anapoiweka ndani ya kiini cha moyo cha ndani. Kwa nini anaweka kwenye kiini cha moyo cha ndani? Maana yake ndipo kuna akaunti ya kuhifadhi. Sasa iko kiini cha ndani, iko kiini cha ndani ndicho ambacho kinabeba nafasi. Kiini cha ndani ndicho kinachobeba nafasi, kwa sababu huko kwenye kiini cha ndani ndipo Mungu anapoweka hazina. Sasa hiyo hazina iliyoko ndani ya mtu ndio hiyo hazina ambayo kinaitwa mtu anapokuwa, anapoanza kufanya biashara, tunamtafsiri ya kwamba huyu ni mfanya biashara. Lakini kitu gani kilichosababisha haweze kufanya biashara? Maana yake ndani ya moyo wake Alikuwa ana imagination ya biashara. Ndani ya moyo wake alikuwa na picha ya kufanya biashara. Ndani ya moyo wake alikuwa na picha ya kuwa mwalimu. Ndani ya moyo wake alikuwa na picha ya kuwa daktari. Sasa ile picha waga inatoka kwenye eneo linaloitwa kiini cha ndani au uwanda wa ndani wa moyo, ambao Mungu anautengeneza kwa kuweka hazina ya mtu ndani ya moyo. Sasa hiyo hazina ya mtu ndani ya moyo ndio ambayo inabeba kitu kikubwa ambacho kinaitwa nafasi. Okay, yani hivi, nilipokuwa kwenye tumbo la mama yangu, maana yake tayari Mungu alikwisha kusudia juu ya nafasi yangu ya kuja kuwa mwakilishi wake duniani, kufanya wajibu duniani. Sasa huu wajibu nitaufanyaje duniani? Nitasimama vipi katika huu wajibu? Wajibu huu utabebwa na kile kiini cha ndani au uwanda wa ndani wa moyo, ambako ndani ya uwanda wa ndani wa moyo ndiko ambako kuna kitu ambacho kinaitwa hazina. Sasa hii hazina ya ndani ndio ambayo lazima itambulishwe. Sasa hii hazina ili itambulishwe inahitaji nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi inategemea na kilichomo ndani. Ndani, ndani, ndani kuna nini? Angalia leo, mtu yoyote anayefanya biashara kwa sababu ndani yake ana picha ya biashara ni tofauti na mtu ambaye alitoka tu nje akaona kuna frame ziko wazi akasema wacha nichukue frame. Si unajua kuna mtu anaweza akachukua frame akakata miezi mwaka mzima hajaweka chochote. You know that, yeah? Sasa tofauti na mtu ambaye ndani yake kila akimwona mtu amevaa anaona kuna upungufu kwenye kudesign nguo alovaa huyo mtu. Kwa ndani yake anatengeneza picha. Ile picha anaitengeneza kwa sababu kuna hazina ndani ya moyo wake. Na hiyo hazina ndani ya moyo wake ndiyo imebeba kitu kinachoitwa kipawa. Sasa kama hazina iliyoko ndani yake imebeba kitu kinachoitwa kipawa, sasa ili kipawa kitambulike na kiweze kufanya kazi, ni lazima kipawa kibebwe na kitu kinachoitwa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakupa mfano, nimeangusha kiti. Kukiangusha kiti maana yake nimekitoa kwenye nafasi. Daudi anaposema umenifanyizia nafasi hatua zangu, hatua zangu, maana yake hatua yoyote ya Daudi ilitegemea nafasi. Na hakuna eneo linaloshambuliwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Vita ya kwanza kwenye ulimwengu wa kiroho ambayo mtu lazima uifahamu ni vita ya nafasi. Na hii vita ya nafasi ipo kwenye kila level, kwenye kila level, kwenye kila level, kwenye kila level. Hii vita ya nafasi iko kwenye kila level. Kwa hiyo nafasi ni kitu cha kiroho ambacho kinaonekanika nje, lakini ndicho ambacho kinambeba mtu. Kwenye maisha yangu ya kutembea na Mungu na kumtumikia Mungu, ikiwa kuna kitu ambacho ninashughulika nacho ni maeneo makuu mawili ya vita nilionayo. Na haya maeneo makuu mawili hajawahi kuniacha salama. Usipofahamu maeneo makuu ambayo ni yanasababisha vita kwenye maisha yako, ni ngumu kuishinda vita kwenye maisha yako. Nimekwambia kinachopigwa ni nafasi. Na tunapoendelea kwenye hili somo tutaona paka nafasi ya moyo katika vita. Lakini nafasi hii inayopigwa asili yake ni wapi? Chimbuko lake ni wapi? Ni hazina iliyoko ndani yako. Kumbuka, hakuna ongezeko nje ya wewe. Hakuna hatua nje ya wewe. Unataka kupiga hatua, ni lazima pawepo na nafasi itakayokuwezesha uweze kupiga hatua. Nafasi ulionayo ndio itasababisha ukubwa wa ujenzi wa maisha yako uweje. Huwezi kukimbilia kwenda kujenga nyumba ambayo ni ya square mita 4500 wakati wewe kiwanja chako ni square mita 600. It is impossible. It is impossible. Lakini anaenda kujenga ndani ya nafasi yake. Maana yake anaenda kujenga kwenye eneo lake sahihi. Daudi anasema ulinisukuma ili nianguke. Maana yake kusukumwa kwa Daudi kulilenga nafasi, kwamba akisukumwa akitoka kwenye nafasi, maana yake anakuwa hana eneo lolote, anaanguka. Ndio maana wakati mwingine lazima utafakari nje ya wewe kuwa broke, kuishiwa, nini kinacholengwa? Ndio maana kuna watu walipoishiwa tu ndoa zikayumba, ndoa zikavunjika. Ndio maana hata kuna vijana ambako walikoishiwa tu wakakosa kutembelea nguvu ya Mjapani. Alipoyumba akakosa kutembelea nguvu ya Mjapani, tayari mahusiano yakapigwa. Kwa nini? Binti anaweza akaona huyu ameishiwa, lakini kumbe kinacholengwa nyuma ya huyu kuishiwa ni nafasi. Katika engo ipi? Ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupitishe kwenye mfano huu wa kwanza ambao tunauanza leo. Kuna kijana wetu mmoja hapa, gari yake iliishiwa tairi na alikuwa na biashara ya baga. Akachukua balance akaenda kufunga nini? Tairi. Lakini unaweza ukaona nyuma ya hiyo vita sababu ni nini? Biashara. Kwa sababu kuna kipindi pia alianzisha biashara ya mgahawa. Alipoanzisha biashara ya mgahawa alianza vizuri, lakini ghafla biashara ya mgahawa ikafa. Akarudisha majiko yote, vifaa vyote alivyokuwa navyo akavirudisha nyumbani. Akasema labda sijaitwa kwenye biashara ya kuuza chakula, labda chakula nilichoitwa mimi cha high standard. Akahamia kwenye baga. Alipohamia kwenye baga, gari ikaisha tairi. Akachukua hela akaenda kufunga nini? Tairi. Ni vita ya nini hiyo? Katika eneo lipi? Lakini lazima vita itafute mahali. Tabia ya vita ni ajabu sana. Mwanangu, nisomee Samueli wa kwanza. Nisomee mstari wa 18. Kuanzia mstari wa 6 hapo.
Samueli wa kwanza 18:6.
Mstari wa 7.
Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, Wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nao wale wanawake waliokuwa wakicheza, walipokuwa wakifanyaje? Wakicheza, walikuwa wanasemaje? Daudi mangapi? Makumi elfu. Alafu sasa angalia, huyu ni Daudi, alafu yupo mtu anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme, Daudi alikuwa ni mwananchi wa kawaida. Lakini Biblia inasema nilimuona Daudi mtumishi wangu angali mdogo, na mimi nikampaka mafuta. Maana yake Daudi Mungu alimtengeneza katika nafasi, na ndani ya moyo wa Daudi, ndani ya kiini, kwenye kiini cha ndani, Mungu alitengeneza nafasi ya utawala. Kwa nani? Kwa Daudi. Kwa hiyo nafasi ya utawala kwa Daudi ilikuwepo ndani. Na Biblia inasema nilimwona Daudi mtumishi wangu angali mdogo nikampaka mafuta. Sasa Daudi mazingira yakawepo mpaka akafanikiwa kutoka kwenye kuchunga porini mpaka akapata nafasi ya kumwagiwa mafuta. Kitendo cha mzee Samuel kumwagia Daudi mafuta ilikuwa ni kumconfirm Daudi, ni kumthibitisha Daudi ya kwamba ndani yake kuna nafasi. Daudi akapata fursa ya kwenda kupambana na Goliathi. Na alipoenda kupambana na Goliathi, Daudi alisimama ndani ya nafasi yake. Kilichosababisha Daudi aende akapambane ile vita ni kitu kimoja tu. Ile vita ilikuwa katika level ya ufalme, na Daudi ndani yake alikuwa na ufalme. Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya nafasi. Na Daudi alipomfyatua Goliathi, akawa amemmaliza Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwa Daudi kumuua Goliathi ikazidi kumthibitisha Daudi ya kwamba ndani yake kuna utawala. Maana yake Daudi naye nafasi yake alikuwa ana nafasi ya ufalme na ukuhani ndani yake. Lazima utofautishe hilo. Daudi ndani yake alikuwa ana ufalme na ukuhani. Maana yake alikuwa ana operate katika engo ya utawala wa kimwili, lakini na kiroho pia alikuwa na access kwa sababu alikuwa na ukuhani ndani yake. Daudi aliposhinda ile vita ya kumaliza Goliathi, na akiwa ana evidence of his victory, akiwa na zile evidence za ushindi wake, wakina mama wakaanza kuimba wakimsifia Daudi. Lakini kilichokuwa kinasifiwa pale sio Daudi, ni nafasi. Lakini je, nafasi hiyo inayosifiwa, nani anayeisimamia? Nani aliyoko kwenye nafasi? Daudi. Wakina mama wakaanza kushusha mashairi. Daudi ameua hawa, Sauli ameua hawa, Daudi ameua hawa. Angalia, Daudi angekuwa hajashinda ile vita, maana yake wale wakina mama wasinge acknowledge nafasi ya Daudi. Lakini Biblia inasema wakina mama wakaimba kwa kusifu, Wakina mama walikuwa wanasherehekea ushindi wa nafasi ambao naye nafasi hiyo alikuwepo Daudi. Na kwa mfalme Daudi kusifiwa kwa mfalme ikawa ni machukizo. Kwenye kila hatua ya ushindi kwenye maisha yako, kwenye kila jambo lolote unalotaka uone matokeo, hauwezi kukwepa kitu kinachoitwa vita. Daudi ameshinda. Daudi ana moyo ulio msafi kabisa. Daudi hana kinyongo na mtu yoyote. Daudi alichokuwa anakisimamia ni heshima ya taifa la Israel na kumaliza Goliati. Lakini kushinda kwake Daudi kukageuka kuwa mateso. Ndio maana kwenye maisha yetu haya, kadiri unavyoshinda mtihani mmoja kwenda mtihani mwingine, ndivyo level ya watu wasiokupenda inaongezeka. Narudia tena, kwenye maisha haya tunayoishi, mwanadamu anayetembea na miguu miwili anaweza akakupenda ukiwa kwenye hatua fulani ndogo sana ya maisha, lakini hatua ya maisha yako inapoongezwa kwa nafasi, mioyo ya watu waga inageuka. Ushawahi kuwaza kwa nini wakati unaishi na mshahara wa 200,000 ulikuwa unakutosha? Na wala tukikemea maroho ya ufilisi hata ulipuki. Lakini siku ulioanza kupokea milioni, tukaanza chuma ulete, maroho yanayopiga uchumi chomoka, ndipo ambako vita ikaanza. Kwa nini? Daudi akiwa polini akiua simba anafurahi, na hakuna mtu yoyote aliyekuwa anampa appreciation. Daudi amemuua Goliati. Kumuua kwake Goliati kukawa ni evidence tosha. Kwa Daudi kumuua Goliati ilikuwa ni evidence tosha ya kwamba ndani yake kuna nguvu ya kifalme, ndani yake kuna utawala, ndani yake kuna uwezo. Lakini alipomuua Goliati, kwa nini ndipo Sauli akaanza kumchukia Daudi? Wakati huko nyuma Sauli akiingiwa na shida alikuwa anaitwa Daudi, anampigia kinubi mpaka anapona, wala hakuwahi kumchukia. Lakini siku ambayo amemuondoa Goliati, mtu ambaye amewanyima usingizi kila siku, kwa nini mfalme amchukie Daudi? Ndio maana kuna watu hapa, siku ofisini mlipokaa kwenye panel, alafu mkurugenzi au somebody mwenye position akakusifia kwa moyo mzuri juu ya kazi yako ilivyo nzuri, kuna watu hapo ndipo vita zilipoanza kwenye uchumi wao. Na wengine hata mkahama taasisi, mkahama eneo la kazi, ukaenda kwenye kazi nyingine, bado kwenye kazi nyingine ulipoenda ndipo vita ilipoanza. Ushawahi kujiuliza kwa nini mtu anahama na vita? Hapa anahama na vita hii, hapa anahama na vita hii. Siku uliposhusha mzigo mzuri dukani, kila status watu wanarusha magauni yako, wanarusha mashati yako. Ulishawahi kujiuliza kwa nini ulipo phase out, kwa nini ulipotoa huo mzigo ukaleta mzigo mwingine dukani? Kwa nini huu mzigo mpya ulioleta mwingine ambao ulikuwa bora kuliko mwanzoni, kwa nini haujatoka? Mimi siamini katika evidence of your victory, kwamba leo Mungu anakupa evidence of your victory alafu baada ya muda unashuka tena. Yaani kuna watu wana baraka kama vile mafua ya kuku. Kuku anapata mafua saizi, baadaye amekufa. Kamuulize mfugaji yoyote wa kuku au wa kisasa hao, Anaweza akaingia akakuta wamekufa 40. Kuna watu kwenye maisha wanaishi hivyo. Kwa nini unaishi hivyo? Nafasi inapotoa a very good output, nafasi inapofanya production ya kutoa output, kitu kizuri nje kikaonekana, kikafurahiwa, iko kitu kizuri katika nafasi kina tabia ya kutengeneza vita. Nenda kaulize, kuna mtu alijua yeye akishaolewa tu zile sweetie baby darling, sasa mnaenda kwenye harusi ya shosti, anakupitia mume wako, mchumba wako pale nje, anakusubiria, baby, unamalizia makeup, anakwambia no worry darling, no worry darling, no worry, no problem, no problem, nakusubiria hapa nje. Na unakuja kwenye gari hata hajanuna, anakwambia no, no, you look beautiful, umependeza. Sasa unashangaa siku mnayoingia kwenye ndoa, ukimsubirisha dakika moja anakununia. Unashangaa siku mmeingia kwenye ndoa, umezoea kuitwa honey darling, anakuita Grace. Sasa usipoelewa ya kwamba mlipofunga tu ndoa kanisani, maana yake ikawa ni evidence ya ushindi kwenye nafasi, lakini hiyo nafasi ina njia yake ya kupita. Sasa katika hiyo njia ya kupita, angalia, it's a God character, ni tabia ya Mungu kuthibitisha, alafu ndio upitishwe kwenye njia. Na nikiwafundishaga wanandoa na enjoy, sababu wanafurahia mpaka anagonga. Hey. Unaona tunamfundisha mtu akikohoa tu kidogo, bibi wake anamwambia, Pastor, kuna maji hapo? Anasema Mungu wa mbinguni. Kukohoa tu unaulizwa kuna maji. Sha. Mimi nakufundisha about life, uhalisia wa maisha. Kuna watu kabla hawajaolewa, akisema tu kichwa kinauma, lunch box ishamfuata ofisini. Leo unasema kichwa kinauma, anakwambia si request Uber hapo uende hospitali. Kwa nini doctor? Kwa nini? Kabla ya kuwepo na evidence ya nyinyi kuingia kwenye nafasi, nafasi haikuwa imepigwa. Lakini baada tu ya kuingia kwenye nafasi, ndipo vita waga inaanza kuishambulia nafasi. Nimekwambia ni tabia ya Mungu, anakuthibitisha kwa evidence, lakini huku njiani kuna njia ya kupita, na katika njia ya kupita katika nafasi hauwezi ukakwepa vita. Mkiwa wa chumba ukimwambia kuna gauni hapo nakaza Sinza, nimepita hapo, kuna magauni mazuri kweli nimeona, 340,000, anakuambia no worry, anafanya transaction sha, mmeoana sasa. Unaambia hey baby, natamani kuvaa nguo mpya, kwani hauna mshahara? Kwa nini? Nafasi inawindwa. Daudi amepambana, amemuua Goliathi. Nafasi yoyote ina mashabiki wa aina mbili. Nafasi yoyote ya ongezeko kwenye maisha ya mtu, kuna mashabiki wanaokuambia hongera itokayo ndani ya moyo, na kuna mashabiki wanaokuambia hongera lakini ndani ya mioyo yao wanatengeneza mazingira ya kukumaliza. Narudia tena, nafasi yoyote ina mashabiki wawili. Mashabiki wanaokuambia hongera wakiwa wana moyo wa kumaanisha kabisa, na kuna mashabiki wanaotafuta mazingira ya kukumaliza, lakini ndani ya mioyo yao hawasemi hongera, lakini nje ya mioyo yao wanasema hongera.
Kuna mtu alikuja kwenye kitchen party chako sio kwa sababu anakupenda, ili aone umevaaje. Hey, yule alimwekea ile kope, si kope za wapi, nimekaa vibaya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa nafasi inapigwa kwenye nini? Nafasi inapigwa kwa sababu ndiyo inayomtambulisha mtu. Kilichomtambulisha Daudi kwa wale wanawake ni nafasi, lakini nafasi ilimpa kuweza, ilimpa kushinda. Biblia inasema Sauli alikasirika, akawa ana chuki na Daudi. Je, ni kitu gani kilichotengeneza chuki kwenye moyo wa Sauli? Kitu gani kilichotengeneza chuki katika moyo wa Sauli? Kweli huyu mchunga mbuzi, huyu mtu wa kukaa porini, ananukia jasho la porini, hana hadhi. Imekuwaje ghafla watu wanamshangilia? Imekuwaje ghafla watu wanamfurahia? Ndio maana kadiri watu wanapokufurahia kwenye maisha, inatakiwa hofu yako kwa Mungu iongezeke, na kupambana pia kunatakiwa kuongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, hii ni kanuni ya maisha kabisa. Kadiri watu wanapokufurahia ndivyo hofu yako kwa Mungu inatakiwa iongezeke, kwa sababu kadiri wanapokufurahia kuna vipimo ambavyo wanakuwekea. Na ubaya duniani hauwezi ukajua furaha ya huyu ni ya kweli kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ya huyu ni ya kweli kwangu, tabasamu lake ni la kweli kwangu, au ni kwa sababu nafasi yangu inambeba kwenye maeneo mengine? Fikiria, Sauli amemchukia Daudi, lakini uso wa Sauli kwa nje hauoneshi chuki kwa Daudi. Nilikuwa na ofisi maeneo fulani hapo. Kwa hiyo mara nyingi kuna mama mmoja alikuwa anapita na trei lake la ndizi anauza. Ni mfano naupenda sana kwenye maisha, kwa sababu ulinifikirisha sana siku hiyo. Yule mama akawa anapita na mtoto wake mdogo kama miaka 2 hivi au mwaka na miezi 8 kwenye mgongo. Ana trei lake la ndizi na miogo. Kwa akipita pale tutamuungisha. Siku hiyo mmoja wa mtumishi nilikuwa naye pale akamwambia, mama, unajua na mashetani, inabidi tukuombee biashara yako ya ndizi ibadilike. Anaongea naye tu kwa masiala, tunamuombea ndani. Mama ambaye sinia lake hata iweje ule mtaji hauzidi shilingi 10,000 anabeba kichwani hapa. Tukakuta na makorokoro chungu mzima, chungu mzima, mizimu ya ufilisi ipo, sijui nyumba ya jirani alikopanga kawe nao wamemfyatua, yani saiko yake yote. Sasa unajiuliza huyu anapigwa kwenye nini? Fikiria mahangaiko ya mwanamke huyu na mtoto mgongoni, jua lote linamnyeshea, amini jua linampiga, mvua ikinyesha yupo, na anatuambia asubuhi na mapema anawahi Ilala sokoni ili akanunue hayo matunda aje auze. Faida yake kwa siku ni shilingi ngapi? Anatuambia amepata faida kubwa sana, 7,000. Nini kinachopigwa pale? Nini kinachopigwa pale? Ni kwa sababu ana uwezo wa kulipa chumba 30,000. Ni kwa sababu na ugumu wake huo anaweza akala ugali na watoto wake wakatoka wanacheza, hata kama wamevaa nguo zilizochanika, lakini bado anapigwa kwenye nini? Nafasi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tusomee hapo, kuna kitu nakitaka tusomee hapo.
Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, Wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Angalia sasa. Daudi yeye hata hawazi kuwa nani? Daudi hawazi kuwa nani? Daudi hawazi kuwa nani? Mfalme. Lakini Sauli ndani yake taa nyekundu ikawaka kwamba hizi sifa hizi zitampeleka Daudi kwenye kuwa mfalme. Na tunapozungumzia ufalme ni nini wa ndugu? Upande huu tunapozungumzia ufalme ni nini? Huku tunapozungumzia ufalme ni nini? Ndio maana kuna watu walipomaliza tu chuo kikuu nafasi ikapigwa hapo hapo. Hapo hapo. Nilikutana na jamaa ambaye alikuwa the best ni anaitwa student. Nimekutana naye amechoka. Kaambia bro vipi? Akaniambia mchungaji, yani nahisi mizimu ya kwetu sisi ni shida tupu. Kwa sababu maisha yangu yaliharibikia tu ile siku ambayo jamaa sijui somo gani ana cheti yupo. Somo hili ana cheti yupo. Hapa yupo. Yeye alikuwa ni msongo 100% kabisa. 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 Na alipata GPA ya juu kabisa. Lakini nimekutana naye hivi recently amechoka. Unaweza ukaona kuchoka kwake, lakini kumbe kilichopigwa kwake ni nafasi ya kuwa profesa. Mfano nimetoa. Sababu huwezi kuwa profesa kama hupendi kusoma. Hauwezi kuwa profesa kama hupendi nini? Kusoma. Sasa kuna watu walipomaliza vyuo vikuu tu pale, na tunavyojua kualikana sisi, mjomba yupo, huyu yupo, anakuja tushangaza yako anasema tutaona kaka. Yesu alikuwa na uwezo wa kusomesha. Unashangaa hapo hapo wanakupiga pini, wanakublock. Kwa wewe una cheti chako unafurahia kumaliza, ukaona ya kwamba umemaliza na ukasherekewa ukavalishiwa na mataji. Kumbe wengine wakakuvisha mataji ya kusema kwa heri. Kwenye grupu la ukoo wote wanasema hey, fulani bwana amefaulu bwana, yeye ndo amefika na masters. Kwa hiyo unakuta ya kwamba wao walilenga nafasi ya mbeleni. Ngoja nitoe mfano. Kuna siku niko ofisini, kaja familia moja ya mchungaji na mke wake, wakanielezea namna ambavyo mafundisho nayofundisha deliverance amewavusha, na ni watu wazima sana kwangu sana. Wakaniambia changamoto ambazo wanazo kwa watoto wao. Lakini wakati naomba nao nikaja kugundua uharibifu wote unaofanyika kwa watoto wao, na wanajiweza kwa sababu watoto wao wote index namba zao za vyuo hazipo NECTA. Malaysia, US, India, China. Unajua kuna wengine index number ziko wapi? Lakini wanaelezea maisha ya watoto wao na ya wao. Tukaja anaambia na nyumba huu mwaka wa tatu haina mpangaji. Na ukiangalia nyumba ipo kwenye eneo ambalo ni zuri for it, kwa ajili ya kukaa. Eneo ambalo ni zuri kabisa, prime area. Lakini kila anayekuja kuiangalia hachukui. Anadai watu pesa chungu mzima.
Yaani kuna watu hawana hata aibu, wanaenda kukopa kwa mchungaji na hawarudishi. Lakini vita ni nini? Kuna kaka yake nyumbani ambaye wakiwa wanasoma alisema, kamwe wewe umefanikiwa kwenda kusoma nje ya nchi Uingereza miaka hiyo, wewe hautakuja kutuongoza sisi, never. Kwa hiyo kaka mtu mdogo mtu amerudi kutoka Uingereza, ananiambia alishainunua mabati hajenge pale kwao, mpaka leo na amestaafu hajawahi kujenga. Kaka mtu aliona nafasi, alipoiona nafasi ya mdogo mtu kuja kuwa kiongozi wao na kukabidhiwa boma. Vita ni ipi? Kukabidhiwa boma. Maana mtoto wa mwisho kwao ndio anakabidhiwa mji. Akaniambia, Pastor, nikaona kama ajenda ni kukabidhiwa mji, wasinulie watoto wangu. Nikawaambia siutaki tena huo mji, lakini bado vita zinaendelea. Kaambia pastor, hapa ni nafasi imepigwa. Sasa sikwambii nini kiliendelea. Nahifadhi siri za mtumishi. Ni mchungaji, nafasi inambeba. Ndio maana kwenye maisha unaweza ukajichukulia kirahisi rahisi. Waswahili wanasema poa poa. Una biashara ambao mtaji wako milioni 7, wewe unachukulia poa poa. Kumbe kuna mtu anajua kuna siku utakuwa una brand. Kwa hiyo hili ya kudhibiti ni lazima ipige nafasi, akuangushe katika nafasi. Angalia leo wanaokufa na pressure, kisukari, magonjwa ya moyo, most of them wanaokufa premature death, wanaokufa mapema, kinachopigwa pale ni nafasi. Na mbaya zaidi, adui anaweza akaona nafasi ya mtoto wako, kwamba mtoto wako baada ya miaka 30 anaweza kuja kuwa pilot. Sasa ili asiwe pilot ni lazima mzazi afe. Kwa hiyo mzazi unaweza ukafa premature death kwa sababu ya nafasi ya mtoto wako. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Ndio maana unashangaa ofisini, kosa hujafanya wewe, unaandikishwa barua. Barua yako inawekwa kwenye faili. Usipoelewa ya kwamba barua kuwekwa kwenye faili ni wanakutarget kesho, ni mashambulizi ya kesho. Unaweza ukashangaa huyu mzee anakaribia kustaafu, kwa nini aninulie vita ofisini? Unaweza ukashangaa huyu mzee mbona anakaribia kustaafu na mimi umri wangu ni mdogo. Angalia, ulimwengu wa roho unaenda kwa signal. Ni lazima kuna signal ameipata, na yeye anajua hata kama nitakuwa nimestaafu, kuna mtu atakuja kukaa kwenye nafasi ambayo signal yangu itamweka. Ni lazima wamkufyeke. Mimi ndo maana kwenye maisha yangu, don't mess up with my position. Don't mess up. Kwa sababu wakati ananiita nimtumikie haukuwepo. Ninapoliaga usiku haupo. Ninapofunga haupo. Umekuja kunifahamu leo au jana. Wanadamu bwana. Ndio maana ukiona mtu anavaa vizuri anacheka, mwache. Wewe vinakuhusu nini? Ngoja nikwambie, kwenye maisha hata iweje hauwezi kuwa fulani, hata iweje. Narudia tena, hata iweje kwenye biashara hauwezi kuwa fulani, kwa sababu yeye ana hazina yake ya ndani, na hiyo hazina yake ya ndani ndio iliyomweka hapo. Ndio maana kwenye nafasi unatakiwa uwe na moyo wa mgumu, moyo mgumu. Kwa sababu usipokuwa na moyo mgumu, yuko Sauli anayeiona kesho yako, yuko Sauli anayeiona baadaye wako. Unaweza kushangaa umenunua tu IST ndio gari inaharibika, hela unapeleka kwenye nini? IST.
Umenunua ST, umeenda kwa rafiki yako, umepaki nje, unatoka unakuta wameiba taa, wameiba kila kitu. Sema nafasi. Kumbe adui anajua leo una ST, kuna siku utakuja kuwa na gari ya maana V8. Ndio maana don't let it go easily. Kuna watu mnajifanya ni watakatifu kuliko utakatifu. Unapita kwenye vita unasema I surrender. Wewe una surrender nini? Mimi ni mahali pamoja tu nilisurrender kiwanja. Bas. Ni kwa sababu niliingiwa na roho ya Ukristo, kwa sababu aliyeniuzia kiwanja alituuzia watu watatu. Na ni mama, umri wake umeenda, unaongea naye tu hivi pressure inapanda. Nikasema Mungu, mimi sina mama duniani, alishatangulia. Kwa nini nimuue huyu mama wa watu kwa pressure? Nikamwambia mama, nimesamehe. Nikarudi nyumbani nikamwambia mke wangu, nimeamua na wewe kubaliana na maamuzi yangu, tumsamehe yule mama. Atatulipa nini leo? Ataichimba wapi milioni 40 leo? Ataitoa wapi 40 million right now? Nikasema I don't need any case. Nimesamehe. Watoto wake wasijue, akasema yule mchungaji alimpanikisha mama yetu, mama yetu akafa kwa pressure. Nikasema iko kikombe kiniepushilie mbali. Ni kwa kuwa ni yule mbibi tu. Unaachaje kitu chako kiondoke? Mimi nimekwambia ni kwa kuwa ni yule mbibi tu. Lakini utaona kuna mtu kwenye maisha, yani kuna watu leo anapambana vita hii, vita haijaisha, anaamua kuacha. Unahamia kwenye jambo lingine. Yani kuna watu wanapambana vita kama ngedere hapa. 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 Ndio maana vita yoyote usipopambana ukaimaliza inarudi kesho. Yani kuna mtu anadaiwa milioni hapa, ili arudishe milioni anaenda kukopa sehemu nyingine milioni. Manake anakuwa hajamaliza vita. Na kuna watu hapa mna vita ambavyo mmeacha viporo. Viporo vingine vinafaa kupasha, viporo vingine havifai kupasha. Hebu unashangaa mtu kabisa. You buy time with the devil. You buy time with your enemy. Ngoja nikwambie, kuna watu duniani kama wewe unanisikiliza hapa, yani ni matokeo ndio yanakupa heshima. Kwa hiyo usipopambana hautakufa kwa heshima katika hii dunia. Tutakusindikiza kwenye jokofu dogo dogo, lakini ili upate heshima duniani you have to fight. Nikaenda kijijini kwetu kule nilikopambana vita, polini nilihubiri. Lakini kuna siku nilikuwa narudi polini nikasema, Mungu, hii ni vita ya umaskini na iaga. Kuna siku nitarudi huku, sio tena nikiwa kwenye usafiri wa baiskeli wa daladala. Nitarudi huku kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima. If you don't need any changes in your life, be laissez-faire person. Nimeongea kizungu kuonesha msisitizo. If you don't need any changes in your life, if you don't need any honor in your life, usipotaka heshima yoyote duniani, ishi laissez-faire. Unakula chai na chapati kavu, sawa. Wewe kila siku kwenda Kilimanjaro na kwenda Moshi na Kilimanjaro Express, sawa. Nyumbani kwenu hakuna nyumba ya maana, kijijini hautaki shida kupambana kwenye uchumi, sawa. That is a proper definition of laissez-faire life. But if you don't need to have laissez-faire life, lazima uvae jaketi la kuwa mpambanaji katika hii vita, kwa sababu vita zote zinalenga nafasi. Wanadamu siku zote wanalenga nafasi. Ndio maana kuna kipengele ninachokisubiri kama kipengele cha moyo.
Watu wengi wamepigwa kwenye nafasi katika kipengele cha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi ameua wangapi? Makumi elfu. Sauli kaua elfu. Daudi anaingia kwenye vita kwa sababu ya kile alichokifanya. Mungu amenipa ndani ya mwezi huu nije kukufahamisha kwa habari ya vita ulionayo. Kuna watu mlipambana vita mkashindwa. Kuna watu leo ukijiangalia hauoni thamani yako ya kuishi. Kuna watu ukiangalia leo hauoni nguvu ya kumtafuta Mungu. Kuna watu ukijiangalia leo unasema afadhali ya jana, lakini nimetumwa niseme ya kwamba ndani yako kuna nafasi, ndani yako kuna hazina. Iko hazina kwenye moyo wako, iko hazina kwenye moyo wako. Haijalishi watu waliitambua. Ukiona watu wanakupiga vita, jua wametambua kilichopo ndani yao. Wamekitambua kilichopo ndani yako. Wamekitambua kilichopo ndani yako. Biblia inasema ndipo roho mbaya, roho mchafu akamwingia Sauli. Alipomwingia Sauli, Sauli akamchukia Daudi. Watu wengi wanaopambana na wewe, nyuma yao kuna roho iliyo kinyume na wewe. Nyuma yao kuna roho iliyo kinyume na wewe. Tunapoishi duniani tunahitaji watu. Tunapotembea duniani tunahitaji watu, lakini hatuwezi kukataa. Lazima tupate mashabiki wawili kwenye maisha. Kuna mashabiki wanaokupenda huku wanakuchukia, na kuna mashabiki wanaokupenda, lakini kuna watu ambao ni wa pekee sana, watu wanaokupenda siku zote. Hawa sio mashabiki, wana mapenzi na wewe siku zote. Na huyo ndio Jehova Mungu aliye hai. Yeye aliyekuumba kwa mfano wake hatakuacha. Yeye aliyekutengeneza kwa mfano wake hatakuacha. Ndipo Daudi akasema, walinisukuma ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Ndani ya mwezi wa 8, popote walipokusukuma ili uanguke, kwa neno la Bwana nitaenda kukuinua, nitaenda kukuinua, nitaenda kukuinua, nitaenda kukuinua. Ninawatangazia watesi wako wanaokutengenezea vita kila siku, ninawatangazia wabaya wako wasiokupenda ya kwamba hautakufa mpaka umefika kwenye hatima yako. Hautakufa mpaka umefika kwenye hatima yako. Ninakumbuka siku moja nilikuwa naangalia movie ya Van Damme, na ilikuwa ni ya Jenny. Van Damme hakufa mpaka alipokamilisha vita. Na mimi natangaza juu yako, hautakufa mpaka vita umeimaliza. Hautakufa mpaka vita umeimaliza. Wakati mwingine nikiwa naomba, namwambia Mungu, vita yangu ni ya aibu na sina mwingine wa kumtegemea, ni wewe uliyeniita nikutumikie. Wajapo nihuzunisha sana kwa aibu nyingi sana, ndipo Bwana unifurahishe sana. Natangaza juu yako, kwenye kila vita yako kuna kufurahishwa na Mungu. Kwenye kila vita yako kuna kufurahishwa na Mungu. Kwenye kila vita yako kuna kufurahishwa na Mungu. Nataka nione washindi wanaosema matokeo yangu ni kero kwao, lakini sitaacha kutafuta matokeo mpaka kieleweke hapa, mpaka kieleweke hapa, mpaka kieleweke hapa, mpaka kieleweke hapa. Hata kama natembea kwa mguu, ninajua nina kesho yangu. Hata kama niko kwenye nyumba ya kupanga, ninajua na kesho yangu. Hata kama nimeferi shule, najua na kesho yangu. Na kesho yangu ndiyo iliyobeba vita yangu. Matokeo yangu ndiyo yaliyobeba vita yangu. Usinicheke ndugu yangu, nijapopita katika vita, naijua kesho yangu. Nijapochoka utu wa nje, utu wa ndani unaimarika. Oh, karaba sharabababasaka rakatatatata orabababa shakaradaya. Kamera siku zote inamwelekea aliyebeba mpira. Hakuna kamera yoyote wanapoonyesha mpira inamwelekea asiyekuwa na mpira. Watangazaji wa mpira siku zote wanataja jina la mtu aliye na mpira. Unao mpira wa kushinda, ndio maana wanakutafuta. Kukatwa mtama sio ishara ya kushindwa vita. Kupigwa chenga sio Ndiyo ishara ya kuvishindwa vita. Sioni hata mtu mmoja wa kuferi hapa, kuanzia upande huu mpaka upande huu. Sijaona hata mtu mmoja wa kuferi hapa. Ninayekuhubiria hapa, nimenusurika kufa zaidi ya mara moja. Napita kwenye mauti, natoka mzima. Lakini kwa kuwa najua kabla sijaingia dimension nyingine, lazima nipite kwenye vita. Nijapopita katika vita, sirudi nyuma hata siku moja. Sirudi nyuma hata siku moja. Ninasonga mbele. Sikiliza mshindi unayenisikiliza. Haijalishi kazini umepewa onyo. Haijalishi kazini umepewa onyo. Kuna watu niliwaombea na walipewa onyo na kufukuzwa kazi, lakini leo ni mabosi. Leo ni mabosi. Anayejua kesho yako lazima akuinde. Anayejua baadaye yako lazima akuinde. Lakini mwezi wa 8 natangaza nikiwa madhabahuni hapa, nikiwa nimekaa hapa, ni mwezi wetu wa kukaa kwenye meza ya sherehe. Ni lazima tuamalize tukae kwenye meza ya sherehe. Lazima tukae kwenye meza ya sherehe. Ni lazima tukasaini mikataba mikubwa. Lazima watu wakachumbiwe hapa, wakalipiwe mahari hapa. Lazima watu wapate kazi mpya hapa. Lazima watu waanze kujenga majumba hapa. Lazima watu wanunue vyombo vya usafiri hapa. Natangaza juu yako, matokeo uliyoyapepa ndiyo yaliyokuingiza kwenye vita. Vita unayopitia leo ndiyo taji lako la kesho. Wacha nikwambie, hata watu wakikukimbia, Jehova atakufyatulia wengine. Wanadamu ni wa Mungu. Tushawahi kukimbiwa na watu hapa sisi, mji mzima tukachafuka, duniani watu wakatuchafua, lakini Jehova akatusafisha. Wacha nikwambie, damu ya Yesu ipo kwa sababu ya upatanisho. Orabashakarakata rikorobosataradaya rokota ya basata. Wengine kwa sababu ya bendera ulionayo ndio maana una vita unayopitia. Wengine kwa sababu ya bendera ya ushindi ndio maana unapitia hiyo vita. Wengine kwa sababu ya kesho unapitia hiyo vita. Natangaza juu yako leo, na mbingu inisikie na ardhi iandike, you are the champion, you are the champion, you are the champion. Hata kama vita imesababisha unatembea pole pole, yuko kobe anayetembea pole pole, lakini waga anaacha alama. Ninaona alama yako kila unapopita. Ninaona alama yako kila unapopita. Yusufu alipitia vita, lakini akaja kuwa waziri mkuu. Na wakajiuliza wakasema, tupate wapi mtu kama huyu? Ninawaona watesi wako wakijiuliza, tupate wapi mtu kama huyu? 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 Tupate wapi kama mtu huyu? Aliyemtegemea Mungu hakuna siku aliyoshindwa. Aliyemtegemea Mungu, ukiona ameshindwa ni kwa tafsiri ya watu, lakini kwa tafsiri ya Jehova ya kwamba yuko shuleni, yuko shuleni. Oh my God. Let me help you before I finish tonight. Kuna watu wanaona vita yako shandaranda ya basata na hawaoni ya kwamba utashinda. Wanadamu wanakuona you are in trouble. You are in trouble ni mtazamo wao. Wanakuona upo kwenye vita yenye matatizo, lakini Mungu akikuangalia anakuona uko in training, anakuona upo kwenye mafunzo, anakuona upo kwenye mafunzo. Naongea na nafsi za watu sita hapa. Unapitia changamoto kubwa sana ya vita, lakini Mungu anakuingiza kwenye hayo mafunzo. Ni mafunzo yako. I see six people. I see six people. Kuna wadada sita hapa. Kuna wadada sita hapa. Moyo wako umeumizwa, ukasema sitamwacha Mungu. Moyo wako umekandamizwa, ukasema hautamwacha Mungu. I see uko in training, upo mafunzoni. Kuna hao watu sita hao. Kuna hao watu sita.
Kuna watu sita, kuna watu sita, kuna watu sita. Mungu anaanza nao leo, anaanza nao, anaanza nao. Wanakuwa na upo kwenye trouble. Asaidiwe huyu dada, kuna new page inafunguliwa kwake. Orarararara, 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 uko mafunzoni. Jehova anasema uko mafunzoni. Jehova anasema uko mafunzoni. Jehova I cannot forget in my life. Siku ambayo natoka kwenye huduma nakuta simu nyingi kwenye simu yangu. Alafu one of my friend ananipigia ananiambia, rafiki yangu, wanataka kukumaliza. Nikamwambia nini? Akaniambia ingia kwenye WhatsApp yako. Nilipoingia kwenye WhatsApp nikakuta nimechafuliwa kwenye mitandao. Mitandao yote imenichafua. Nikasema, Mungu, aibu yangu ni ya kwako. Katika hili mimi ni mwanadamu, siwezi kukwepa kuumia. Katika hili mimi ni mwanadamu, siwezi kukwepa kuumia. Lakini Jehova ni nani? Hata kama nilichukua muda mrefu, lakini aliniponya moyo wangu. Kuna watu wanapitia aibu hapa, na leo aibu inaondoka, wako huku nyuma. Kuna watu wanapitia aibu hapa, kuna watu wanapitia aibu hapa, kuna watu wanapitia aibu hapa, kuna watu wanapitia aibu hapa. Kuna watu wanne, kuna watu wanne, kuna watu wanne wanapitia aibu, na Jehova anaondoa hizo aibu. Aibu, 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 aibu. Kuna watu wanapitia vita ya aibu, wanapitia aibu, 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 aibu. Yuko Mungu aliyenishindania, yuko Mungu aliyenishindania, yuko Mungu aliyenishindania kwenye aibu, yuko Mungu aliyenipigania kwenye aibu. Bado watu wawili wanapitia aibu, wanapitia aibu. Bado watu wawili wanapitia aibu. I see the power of God. I see the power. I see the power. I see the power, the power, the power, the power, the power, the power, the power. You cannot give out what you don't have. Hauwezi kutoa kile ambacho hauna. Napozungumza roho ya aibu, I have been through that. I have been through that. Nazungumza na mtu mmoja hapa ambaye ndani ya moyo wake yuko tayari hata afe kwa sababu haoni sababu ya kuishi. Haoni hata sababu ya kuishi. My God, my Lord. Na Mungu hayuko tayari kumpoteza. Mungu hayuko tayari kumpoteza. Mungu hayuko tayari kumpoteza. God want to do something kwake. Mungu anataka afanye kitu kwake. Mungu anataka afanye kitu kwake. Ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, ni mtu mmoja. Oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. My Jesus, my Jesus. People, they see you as a failure. Watu wanakuona wewe as a failure. My Jesus. Siku moja nikiwa mahali nikakutana na mchungaji mmoja akaniambia, John, bado una exist. Nikamwambia kwa nini? Akasema nilijua kwa shauri lililowekwa hauta exist tena. Nikamwambia yes I am, bado ninaishi na bado namuona Mungu kwenye maisha. Kuna watu hapa baada ya somo hili utakutana na watu waliokaa chini wakaweka shauri baya kinyume na wewe, na watakuuliza bado unaishi, bado unaishi, bado unaishi, bado unaishi. Ndani ya somo hili kuna uhai Mungu atauachilia. Ndani ya somo hili kuna uhai Mungu ataachilia. Ndani ya kujua vita yako kuna uhai Mungu atauachilia. Na nasikia nyimbo hii ukiwa umesimama kwa miguu yako, kwa mji wa mwangaza, kwa mji wa mwangaza. Jikiri koroboziana Riko Bosharara, Riko Raba, Riko Rikataya. I love you, God. I love you, God. Roko Rabara. You are the source of my victory. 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 You are the source of my family victory. You are the source of my ministry victory. You are the source of my finance victory. You are the source of my victory. You are the source, my Lord.
Machozi na hasara,
You are the source, God.
hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Njia yangu si rahisi. Barabara yangu si rahisi.
Mungu atayafuta
Cover me. Cover.
machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka hapana usiku, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, machozi na hasara. Hapo miaka itakoma, hapana usiku.
You are not a failure. Wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa. Wewe si wa kushindwa. Be protected. Be covered. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Akuinulie uso wake na akupe amani.
Na Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana